Naomba utuambie ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka akawa Lydia. Wageni waalikwa, naomba tusikilize hapo. Karibu.
Na mitego. Kitu cha kwanza kabisa ni mcha Mungu.
Makofi jamani kwa ajili ya sifa moja, ni mcha Mungu. Asante. Hiyo tunatosha.
Umesema moja.
Asante, nimesema swali moja. Kwa hiyo kama nyingine umetufichia, asante.
Okay, ni mcha Mungu, ni mzuri,
Nilikuwa nataka kulisubiria hilo.
ni mrembo, ananifaa.
Makofi mengi kwa ajili ya Boniface. Lakini naomba tuambie unamwahidi nini?
Namwahidi kumpenda daima na kumtunza,
Wow.
kumlinda, kumuhifadhi na kuhakikisha anatimiza ndoto zake akiwa mikononi mwangu.
Makofi mengi jamani kwa Boniface. Wazazi wa Lydia, naomba tushangilie kumpata mwanamume bora wa mtoto wenu. Asante, narudi kwa Lydia. Lydia, pia nachojua kuna wanaume wengi sana. Na leo ni siku ya historia ambayo kutoka hapa kuna maisha ambayo Mungu ameandaa unaenda kuishi huko. Naomba nijue kwanza, unaweza ukashare dakika moja tu, short story. Yaani ilikuwaje kuwaje Boniface? Huyu mtu ni wa Mbeya, alafu wewe Pwani. Hapa pana nini? Jamani, makofi na vigelegele tafadhali. Humu ndani kuna mabachela wengi, lazima tuige mbinu. Karibu sana, short story kwa ajili ya muda, ili kweje kweje.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka siku moja nikiwa huko kwangu kwenye mashughuliko yangu, iliingia namba ngeni kwenye simu yangu. Wakati nimepokea ile namba, nilikuwa simfahamu kabisa. Kwa hiyo nikamuuliza, wewe ni nani na unataka nini? Alinisumbua kusema jina lake, lakini kwa sababu nilikuwa mgumu na nilikuwa namuuliza maswali mengi sana, kwa nini umechukua namba yangu? Nani amekupatia namba yangu na kwa nini? Akaniambia naitwa Pesa Mbili. Sasa wakati niko chuoni kuna Pesa Mbili wewe kusoma naye.
Sauti kidogo.
Wakati nikiwa chuoni kuna Pesa Mbili nilisoma naye. Sasa nikafikiri ndio yeye. Akasema hapana, sio mimi. Mimi kuna mtu amenipatia namba yako. Ameniambia kwamba wewe unaweza kunisaidia kwenye kilimo.
Aha, kwa hiyo wewe ni mtu wa kilimo.
Mimi ni mtu wa kilimo.
Yaani ni una profession ya kilimo.
Ndio.
Endelea, kilimo bora ni kilimo.
Kwa hiyo kwa sababu aliniambia sababu hiyo, basi ikawa rahisi kwangu kwa sababu nafahamu kweli mambo ya kilimo, nikamwahidi kwamba nitamsaidia.
Aha, ukamsaidia, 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 ukamsaidia pale. Makofi jamani, makofi mengi. Asante sana kwa short story. Tunaomba
Mume wangu mpenzi,
jamani, naomba tusikilize.
naahidi kukutii, kupenda, kukulea na kukamilisha maono yako na ndoto zako pamoja, na nitajitahidi tukae vizuri na Mungu ili tuweze kufika mbinguni.
Makofi mengi. Wenye wivu. Asante sana, makofi mengi